Nimeona Singida Black Stars wametangaza big day, eh? Siku yao ile ya kutambulisha vyuma. Hivi hawajatambulisha mchezaji hata mmoja ama wanataka wafanye surprise kwenye siku hiyo ndo watambulishe wachezaji wao wote?
Inawezekana ikawa hivyo. Binafsi sijaona wakitambulisha mchezaji yoyote, lakini nina uhakika kwamba behind the scene lazima harakati za usajili zinaendelea.
Sijaona zinaendelea.
Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri tuseme ni kwamba Singida Black Stars wamekuwa ni miongoni mwa timu ambazo hazigombanii sana wachezaji sokoni, lakini zimekuwa zikipata sajili ambazo zimekuwa zikija kufanya vizuri. Yaani hauwaoni kwenye zile purukushani kwamba kama leo utasikia mara Musa Balakonte sijui anatakiwa na nani, Simba, Yanga, nani atatajwa, lakini at the end of time utasikia atakuja na mchezaji na huyo mchezaji atakuja kufanya vizuri. Na kuna the likes ya wachezaji au baadhi ya wachezaji ambao ilikuwa inatajwa kwamba kuna nyakati ambao waliletwa hadi hapa nchini na klabu nyingine, lakini wenyewe walipofika wakawasajili baada ya timu zile kuona kama vile sio wachezaji wazuri au namna gani, na wakaja kubadilisha au kuonyesha kwamba ni wachezaji ambao wana daraja la juu. Kwa hiyo nadhani sina hakika sana kama wana timu ya scouting ama wana mtu ambaye amempa majukumu hayo na labda pengine hatambuliki kama scout au namna gani, lakini wameonekana kwamba wana jicho zuri la kutafuta wachezaji, na nadhani hawa kina Soa, kina Arthur Bada, kina Maruf Shakei wanaendelea kuleta kwa maana kwamba kupigilia msumari kwenye kile ambacho kinaonekana. Na hata nyakati ambazo nadhani mtu kama unakumbuka Israel Patrick Mwenda, Nakumbuka wakati akiwa anaachana na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu by the way utasema kwamba aliachana na Simba kwa sababu Simba ndo alitaka kuachana naye, si ndio?
Naam.
Kwa sababu yeye alitaka kuachana na Simba.
Sio yeye alitaka, yeye ndo alitaka. Naam.
Kwa hiyo Simba akampa nafasi ya kuachana naye, lakini ukiona namna ambavyo hata ni kama vile hawakufight sana kumkeep, ni kama vile walikuwa wanaamini tu kwamba okay, sio mbaya kwa yeye kuondoka, akamwambia alipe kiwango ambacho alikuwa anapaswa kulipa, akaondoka. Na alikuwa anatajwa anaenda sijui Malaysia, kuna timu Malaysia, baadaye tukaona Malaysia imeibukia Singida, maisha yameendelea. Baadaye tumemwona ameenda Young Africans, performance ambayo ametuonyesha pia imekuwa ni performance ambayo ni ya hali ya juu. Kwa hiyo wamekuwa na hiyo kwamba wana jicho la kuona wachezaji. So hadi kipindi hiki hawajatambulisha mchezaji, wanataja Singida Big Day, si ndio? Lakini mimi naamini kwamba behind the scene kuna namna ambavyo kuna wanayaendea mawindo yao.